Tulihesabu miezi tukahesabu wiki, lakini sasa tunahesabu siku tu kuelekea Disemba 11, siku ya Jumamosi, ambapo pambano la watani wa jadi litapigwa ndani ya uwanja wa Taifa. Mimi nipo kitaani leo ndani ya Kavishe Online TV kuongea na mashabiki tofauti tofauti, wao waeleze hisia zao kuelekea kwenye mchezo huo ambao unasimamisha nchi kiujumla. Sasa wao huwaga wana maneno fulani hivi ambayo yanachagiza kuelekea kwenye mchezo huo, wengi wakitoa utabiri wao kutokana na wachezaji walio kwenye timu zao wakiamini watafanya vizuri. Nipo kipande cha soko kuu hapa Songea mjini nikiongea na mashabiki tofauti tofauti, wao wana mengi ya kutujuza. Inakuwaje?
Safi, ni aje?
Safi tu. Wewe hapo unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa Isa Abasi.
Isa Abasi. Isa Abasi, unafanya biashara gani hapa?
Mimi ni mfanyabiashara wa mitumba.
E bwana, Disemba 11 ni siku ya pambano ya watani wa jadi. We katika hizi timu mbili ambazo tunaziita timu kongwe hapa nchini, uko upande gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga, wananchi. E bwana, Disemba 11 tunaenda kushuhudia pambano ambalo linakwenda kukutanisha wababe wa nchi hii kwenye soka. Sasa ukiwa wewe ni shabiki wa timu ya Yanga, kipi ambacho kinakupa kifua mbele kuelekea kwenye mechi hiyo?
Kifupi yani hizi mechi sio za kuzitabiri sana kwa sababu hizi ni mechi kubwa sana. Na halafu kifupi tu mimi naenda na matokeo ambayo yani ya timu yangu. Mimi naiamini timu yangu.
Unaiamini timu yako. Sasa unakumbuka kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii uliwafunga ya Simba. Sasa kuelekea kwenye mechi hii umejipangeje? Unafikiri mtani atakubali umfunge mara mbili mfululizo?
Atalazimishwa kukubali.
Nani anakupa kiburi kwenye timu yako?
Yani kifupi mwanangu umenikata didi.
Naongea na mtu mwingine hapa, mshabiki wa soka, yeye atuambie leo siku hii ya leo ya tarehe 7 anaiongeleaje siku ya tarehe 11. Bwana blaza, mambo vipi?
Bwana fresh.
Kama kawa. Bwana, wanakuita nani?
Naitwa Isa Zuberi.
Mishe gani hapa unafanya ndani ya soko kuu?
Mishe ndo kama hivi tunauza mitumba nini kama kawa.
Mzee, naomba ongeze sauti kidogo, si unajua. Sasa kuelekea Disemba 11 wewe upo upande gani kati ya timu hizi mbili kongwe hapa nchini?
Mi sipo Simba wala Yanga.
Ah, kweli? Timu zetu hizi hizi tunasema upo Simba la Yanga.
Kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni timu gani hapa Bongo?
Mi ni mshabiki wa Azam.
Shabiki wa Lambalamba. Sasa ujue japokuwa sio mshabiki wa hizi timu mbili, lakini tunaamini kuwa kuna lolote ambalo unalitabiri kwenye mechi hiyo. Vipi, unampa nani ushindi kwenye mechi hiyo?
Mechi ya dabi ni ngumu sana. Huwezi ukatabiri ile mechi sababu Simba au Yanga ataingia na mbinu zake. Kwa hiyo ukisema atashinda Simba au Yanga itakuwa bado ni mapema sana. Cha msingi ni kuangalia mbinu za makocha wote wawili baina ya Simba na Yanga. Dakika 90 ndio zitazungumza zote.
Na mwamuzi ni Eli Sasi. Vipi, unamuongeleaje Eli Sasi kwenye maamuzi yake uwanjani toka umeanza kufuatilia mpira?
Elisasi kwa kweli kama ndo wamemchagua yeye achezeshe mchezo, ni refa mzuri. Kwanza ana geji ya FIFA. Kwa hapa Tanzania yeye ndo aliyochaguliwa, kwa yeye anaweza kuchezesha soka za kimataifa. Naona kwa hiyo yeye tuna imani naye, anaweza akachezesha vizuri dakika 90 zote.
Basi hata tufanye kama tuna beti Simba na Yanga, nani una
Dakika 90 zitazungumza, siwezi kusema Simba au Yanga. Dakika 90 zitazungumza. Atakayecheza vizuri na tutakayepata nani matokeo.
E bwana, dakika 90 zitazungumza ndani ya mchezo wa watani wa jadi. Niungane na shabiki mwingine hapa ambaye yeye atajitambulisha kwa majina yake. Bwana bro, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa, yeye anakuita nani?
Naitwa Hassan aka mume wangu.
Bro, umetisha sana. Bwana, mishe gani hapa?
Hapa mimi nafanya biashara ndogo ndogo aka mitumba.
Ametumba. E bwana, tarehe 11 ni siku ya pambano ya watani wa jadi, na wewe umesimama upande gani siku hiyo?
Mimi mshabiki wa mnyama.
Mnyama Simba. E bwana, si mlikufa siku ya Ngao ya Jamii, vipi mtaibuka na ushindi?
Lazima wakaa, hatutakubali. Maana mara mbili tumpigwa Taifa na tumpigwa Ngao sana. Hatutakubali na pambano letu tupoteze. Lazima tuwakalishe. Kuna Kagere, kuna Morrison, kuna Lalibwali, lazima wakae.
Sasa mwaka huu kama sikosei, mmekutana mara 4 na Yanga wameshinda mara 3, wameshinda mara 1 kwenye kombe lile la FA na wamekufunga kwenye mchezo wa mwisho wamekufunga. Sasa kipi kinakupa nguvu kuelekea mchezo huu?
Kinanipa nguvu sababu tumefungwa mara tatu mfululizo, hatutakubali tena hii mara nne tupoteze tena. Lazima tuwafunge ili turudishe heshima.
Kikosi chenu kinaambiwa ni kikosi cha wazee na nyuma kule wanasema wale wanaocheza unyuma wote wamechoka. Sasa kipi kinakupa kubuli? Labda beki gani ambao unaamini kabisa siku hiyo akicheza nyinyi mtatoboa tu?
Mabeki wapo wengi. Kuna Onyango, kuna nani wao wakicheza wale pale lazima timu iwe vizuri sana.
Na vipi Elisasi, mwamuzi wa mchezo huu, unamwambia nini kuelekea mchezo huu?
Sasa mimi sijawahi kumuona nani mbaya. Sasa ni mwamuzi mzuri sana. Toka ameanza kufuatilia yani mechi zake alizochezesha, anachezesha vizuri sana.
Mchezaji gani wa Simba akikosa kwenye dabi wewe itakuuma sana?
Taniuma Morrison.
BMC.
BMC AK anaitwa M4.
Mnashinda ngapi mechi hiyo?
Moja tu. Ushindi ni ushindi tu, moja tu sema.
Nani anafunga goli?
Goli linaeleweka, Morrison lazima atupie.
Una hakika?
Na hakika.
Umeona wapi Morrison anafunga goli?
Ndio itatokea siku hiyo hiyo ya Jumamosi, lazima wakae. Hatutawaachia.
E bwana, Bernard Morrison ndo atafunga goli siku ya Jumamosi kwa mujibu wa mshabiki wa Simba. Anasema Morrison ndo kila kitu kwenye dabi hiyo na yeye ndo atafanya maamuzi ya mwisho. Tuungane na blaza mwingine hapa. Blaza, nakuaje?
Shwari brother, niambie.
Kama kawa eh? Ah, safi tu. Bwana, anakuita nani?
Mimi naitwa Gaembe.
Kaembe. E bwana, tarehe 11 tunatambua kuwa ni siku ya dabi na wewe na imani utakuwa ni mshabiki wa timu moja kati ya hizo.
Gaembe.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi bwana mnyama.
Mnyama kabisa damu. E bwana, mpo makundi shirikisho, unazungumziaje kwanza swala hilo?
Kule lazima tutoboe fainali au kubeba kombe lenyewe kwa ujumla.
Mbona wanasema wale wa majirani zenu wanasema ushindi wenyewe wa chupli chupli?
Chupli chupli wao wanajua wao, sisi tunachotaka ubingwa tuchukue huko mbele mbele huko, sio hapa. Wao wanafikiria matopeni hapa, sisi tunafikiria mbele mbele huko.
Kwamba unaposema unafikiria ubingwa wa FA wa shirikisho huko kafu, ina maana matopeni. Hata mechi ya Jumamosi nayo ni mechi ya ligi kuu, ina maana huo ni mchezo wa matopeni pia.
Tunataka kujifurahisha, wao wafurahi, tunawapa tu mazoezi, tunawapiga tu kimoko basi changuruwe.
Umeogopi Aucho? Lakini
Hakuna cha ucho wala mayele pale. Hapa tunapiga tunatoboa.
nani anakupa kiburi kwenye timu yako?
Morrison, Kagere, wao wale pale watatupa matokeo mazuri yani.
Beki zako zote wanasema umri zimeenda na zinapitwa kirahisi sana, yani kwenye mipira ya juu haichezi, na unakujua kuna mtu hatari kwenye klabu ya Yanga Mayele. Vipi unaongeaje swala hili?
Pale bwana kuna mabeki wazuri, kuna wala kina Onyango, Wawa, yule Nonga, wale full mkoko pale, wao utaona mwenyewe show kuwepo pale.
Nikikupa nafasi sasa, yani au wakikupa nafasi wakikwambia uchague beki ambaye acheze namba 5 kwenye timu yako siku ya dabi, utamchagua beki gani?
Nonga kwanza.
Acheze Inonga, sio wao kabisa.
Sio Wawa. Nonga kae na huyu nani Onyango.
E bwana, ni siku chache kuelekea kwenye pambano hilo, vipi utakuwa kibanda umiza au Taifa?
Mimi nitakuwepo kwenye kibanda umiza kwa sababu kutoka hapa kwenda town yani nauli sina. Lakini ndio huwa natamani sana kindakindaki yani niwepo pale yani.
Lakini nauli zinakukwamisha.
Nakwamisha yani.
E bwana, hamna shida basi.
Tuna noma.
E bwana, nauli inamkwamisha kufika ndani ya dimba la Taifa, lakini ipo siku atafika tu, kwa sababu viongozi wa Simba wataliona hili. E bwana, tunaungana mashabiki wapo wengi hapa, mwingine ni huyu hapa. E blaza, njoo kwanza tuongee. E bro. Niambie kwanza mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Kama kawa. Mbona unaonekana kama unakimbia mic vipi? Nang'ata hii?
Sijajua.
Hujajua. E bwana, nakuita nani?
Kwa kuniita Abdul hapa.
Abduli. Abduli bwana, tarehe 11 leo kuna timu ambayo inaenda kuumia ndani ya Taifa. Wewe ni timu gani ambayo una
Mimi bwana Yanga bwana.
Yanga? Mbusa chini chini wanasema wazee wameenda Lusaka kule wamerudi na ndumba, mnatobolewa vipi?
Hamna, mimi nina watu pale.
Kuna watu. Watu gani wanakupa kiburi wewe?
Mtu mmoja hivi.
Nani wewe?
Wapemba wako wengi Dar es Salaam, ila Faisali ni mmoja tu.
Kwa hiyo wewe kikosi kizima Faisali tu.
Wana Mayele pale. Akifunga hadi mashabiki wa Simba wanaenda chooni.
E bwana, kuna kitu ambacho mashabiki wa Simba hivi sasa wanajivunia sana. Kwanza wameingia kwenye kombe la shirikisho, lakini pia Morrison baada ya kushinda mechi ya kasi anafanya vizuri sana. Vipi wewe ikutishi?
Mimi nina watu pale, Jesus Moloko, Aucho baba mkubwa, pana mbele Mayele, atoki mtu.
Sasa Utopolo atoki. Sasa Elly Sasii ndo mwamuzi wa mchezo, wewe unamzungumziaje?
Hata kama akikaa nani, hata kama ukikaa wewe, tunashinda bila wasiwasi. Hata ukikaa wewe.
Kwamba nyi waamuzi kwenu sio chochote. Sasa hivi unasemekana waamuzi wa Bongo ni wa mchongo, vipi?
Hamna. Kwanza timu ina hela. Kila mwisho wa mwezi tunaendea hela zetu Azam pale tunaleta. Tuna hela kwanza, hatuogopi chochote. Tuna wachezaji wa maana. Tuna mabeki wa dunia. Kama Faisal sio kuchezea hapa yule. Sasa hizi pale unakuta Benabeu pale anakaa pale.
Sasa ile unaamka tu Ijumaa asubuhi, Jumamosi unaamka unaambiwa mchezaji fulani hatacheza. Mchezaji gani ambaye ukisikia hatacheza kwako itaumia sana?
Pale. Mayele pale. Mayele mkatili. Mayele Aucho. Binadamu sana wale. Sio kuchezea Tanzania wale.
Wape neno moja watani.
Wale. Wamekwisha utopolo. Habari yao imekwisha. Wale habari yao imekwisha.
Naomba uonyeshe kwenye kamera ile pale unawapiga ngapi?
Utopolo.
Wanakufa hizi.
Bwana, goli tatu ambazo ndo watakufa timu ya Simba siku ya Disemba 11 ndani ya uwanja wa Taifa pale pale kwa Mkapa. Tuungane na mashabiki wengine hapa. Niko na mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Mama, mambo
Safi tu, habari yako?
njema za kwako?
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Baba Hawa.
Anaitwa Baba Hawa, bila shaka ni nyumbani kabisa hapa hapa Songea mjini. Bwana, tarehe 11 ni siku ya pambano la watani wa jadi. Wewe upo upande gani?
Mimi mnyama.
Wewe ni mnyama kabisa yani. Fablo.
Naam.
Kocha wenu anatoka Madrid kweli? Vipi Jumamosi pila Madrid litakuwepo au?
Kama kawa.
Nani ambaye atafanya pila Madrid kati tunaamini kabisa Mkude ndio hivyo wanasema Mkude sasa hivi umri
Hawa waliopo watafanya, hawa waliopo, kwani Mkude anacheza peke yake?
Mkude acheze peke yake. Sasa kwenye timu kuna key player. Wewe mchezaji wako bora kwenye timu ya Simba kwa hivi sasa ni nani?
Mimi Morrison, Bernard Morrison.
Bernard Morrison. Na unaamini siku hiyo atacheza vizuri zaidi?
Naam, naam, ndo atakaye wajeruhi hao.
Unawaambia nini watani kuelekea kwenye mchezo huu?
Wajiandae, yani kilichotokea Zambia ndio kuja asili nakuja kumalizia kwa wao.
Kilichotokea Zambia, asila zitafika kuishia kwa wao. Tuungane na mashabiki tofauti tofauti ambao wao watatoa hisia zao, na katika kufanya mahojiano hapa bado nahisi sijawapata wamama. Sasa ngoja tuendelee kufanya.
Naitwa Mafuraha.
Anaitwa Mama Furaha. Sasa furaha yake nataka niambie, wewe furaha yako unaipelekaga kwenye timu gani kati ya Simba na Yanga?
Simba.
Hata gauni lake lina kisi kitu anachokiongea hapa. Sasa anasema yeye ni Simba. Bwana, mwaka huu mmekutana mara 4, katika mara 4 mmefungwa mara 3. Hii mara ya 5 vipi? Unatoboa?
Tunatoboa.
Kipi ambacho kinakupa kiburi wewe utatoboa?
Vingi tu vinavyotuonyesha kwamba tutatoboa.
Utamfunga goli ngapi mtani?
Nyingi tu.
Ngapi? Yaani taja tu kwa idadi yake. 1, 2, 3, 4, 5.
Tano.
Hii kwenye mechi ya watani goli 5. Una kikosi bora sana. Basi wape washabiki wenzako neno ambalo litawapa hamasa kuelekea kwenye mchezo huu.
Nawatakia heri kwenye uchezaji wao, wawe na nguvu na ushirikiano.
Anawatakia heri, wawe na nguvu na ushirikiano kuelekea kwenye mechi hiyo. Mzee wangu hapa naye na imani atanipa maneno mawili matatu kuelekea kwenye mechi hiyo, kwa sababu mechi hiyo bwana, hata kama mtu ana timu lakini siku hiyo lazima atakuwa na timu yake tu ambayo atasema mimi hii ni timu yangu kwa leo, kwa sababu naamini nafanya vizuri. Babangu, shikamoo.
Marahaba, habari ya kazi.
Safi tu. Bwana, kwa majina yako kwanza nataka nijue majina yako matatu.
Mimi naitwa Endo Mkanula John.
Anaitwa Endo Mkanula Jioni. Bwana, wewe ni timu gani hapa Bongo?
Yaani timu inayochezea au shabiki?
Shabiki, yani wewe unashabikia timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama kabisa, damu. Bwana, mara tatu mmepigwa mwaka huu, yani 2021 peke yake. Wewe umeshinda mara moja tu kombe la FA. Kipi kinakupa kiburi mechi ya Jumamosi?
Yaani kushinda au kutoshindwa hicho ni kitu kingine, lakini tunaangalia hii timu inafanya vizuri namna gani katika nchi. Wewe angalia hii timu inawakilisha nchi na inacheza na timu gani ambazo ni bora kuliko timu za Tanzania. Kwa hiyo mimi kinachonipa kiburi ni kwamba pamoja na kufungwa hiyo inakuwa ni game. Sawa eh? Lakini kwa safari hii mimi naona tutafanya vizuri. Kwa hiyo hizo unaweza sema tulifungwa sawa, lakini game ya safari hii lazima tuwapindue.
Lazima muwapindue. Wanasema timu roho yake ni kiungo. Kiungo chenu ni wanasema safari kimekuwa dhaifu kupita misimu minne iliyopita, kiungo cha Yanga kimeimarika. Sasa wewe hauoni kama kiungo chako akitaenda kufua dafu mbele akina Aucho na Bangala?
Mimi natamani hiyo siku kama tutaonana tuwasiliane ili tuone hilo unalolisema kama ni sahihi au sio sahihi. Hapa mimi unalolongea hayo ni maneno ya watu, na mara nyingi mpira wa Tanzania unachezwa na watu wa nje, lakini hawaangalii wachezaji wenyewe pale ndani wanafanya nini. Yaani mpira wa Tanzania utakuta watu wanacheza nje ya uwanja. Anasema yani anaanza akaisifia timu kama wewe unavyosema pale kiungo kimekufa. Wewe una uhakika gani kiungo kimekufa? Kwa sababu ile timu ni kubwa. Hicho unachosema wewe ni kama labda kama kweli kimekufa kiungo, ina maana hata kocha anajua, wachezaji wanajua, mpaka wewe unakuja kujua hicho kitu na wenyewe wanajua. Kwa hiyo kama wanakifahamu hicho lazima watakifanyia kazi.
Kwa hiyo wewe kwa maono yako unaona kabisa Jumamosi Yanga atoboi.
Kwa nini wewe uning'ang'ania Yanga? Kwa vile nimesema mimi Simba.
Yani nasema tu wewe kwa sababu hiyo ni mechi tunaizungumzia hapa, ni mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa maono yako unaona kabisa Yanga atoboi kwa sababu timu yako ni bora.
Ndio maana nasema hivi, natamani hiyo siku tu uje unioji, yani baada ya mechi ili nikupe jibu. Jibu langu mimi Simba wanatoboa.
Blaza, inakuwaje?
Sana tunakuaje baba?
Safi tu. Wanakuita kwa majina gani?
Wananiita Abduli muuza vegetable au matunda matunda.
Matunda matunda. E bwana, biashara inaenda, lakini Jumamosi kuna siku wanasema nchi inasimama, mapambano ya watani wa jadi. Sasa kabla sijakuuliza maswali, naomba nijue kwanza upande gani kwenye timu hii.
Mimi mwananchi mwanangu.
Wewe ni mwananchi? E bwana, mwananchi siku hizi wanatamba sana kifua mbele Yanga, yani Simba wafurukuti kwao. Sasa wewe kuelekea mchezo huu, labda unapenda kuambia nini mashabiki wa Yanga?
Mimi napenda kuambia mashabiki wa Yanga wasubiri burudani. Kwa sababu sisi hizi mwaka huu tumejipanga kwa ajili ya kutoa burudani tu kwa mashabiki wa Yanga. Hamna kingine bwana mkubwa.
Lakini mashabiki wa Simba nao pamoja na viongozi wao wanatiana hamasa, wanasema hatuwezi kufungwa na Yanga mara 4 kwenye mwaka mmoja ikiwa mmeshawafunga mara 3. Sasa we hilo alikuogopesha?
Bwana Simba ameshazoea maneno maneno sana. Wanafikiri Yanga ya mwaka juzi ya mwaka iliyopita ndio ya sasa hivi. Sasa hizi Yanga hii ni hatari bwana mdogo. Yaani tumetia vitu, tumetia hela, tumetia kila kitu. Wapo kina Moloko wazee wa kumaliza kazi bwana. Kina Ucho wapo wazee wa kumaliza kazi.
E bwana, Morrison ameshinda kesi kasi, sasa hivi yuko kwenye moto sana, vipi muogopi?
Morrison tumemlea si wenyewe da Yanga Afrika. Asikudanganye mtu. Morrison tumemtoa si wenyewe South Africa, tunamjua A to Z na anavyocheza na tumemfundisha si wenyewe mpira hapa TZ. Kwa hiyo swala la Morrison kucheza si haitogopeshi kwa sababu tumemlea si wenyewe na tumemleta si wenyewe. Kwa hiyo tunajua tunamkaba wapi, tutammaliza wapi.
Sasa wengi wanasemaga kwenye mchezo wa watani wa jadi kuna kitu ambacho muda mwingine kinawanyima furaha baadhi ya mashabiki wa timu fulani kuhusiana na uamuzi, na mwamuzi wa mechi ni Eli Sasi. Wewe unamzungumziaje?
Kwa upande wangu wa waamuzi na mwezi huyu yuko vizuri sana. Sijaona kasoro yake sana, sema tu wengi mashabiki wanapendaga tu kutoa sauti na wanataka tu maamuzi yakae kwa upande wao wenyewe. Yaani swala linapotokea wanataka tu maamuzi na hukumu, kumbe kuna sheria zake.
Sasa wape neno moja mashabiki zako wa timu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo wa Jumamosi.
Na ndugu yangu mimi nataka niwaambie tu mashabiki wa Yanga Afrika wasubiri burudani tu waje kuona kina Aucho wazee wa kumaliza kazi, kina Diala kama kawaida. Wananchi tutangaze nchi yetu.
E bwana, wananchi wanatangaza nchi yao na wasubirie tu magoli siku ya Jumamosi. Niko na kijana hapa ambaye naye nadhani ni mshabiki wa mpira. E bwana, bro, inakuwaje?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawa.
E bwana, nakuita nani?
Mimi naitwa Ramadhani.
Ramadhani, Jumamosi kuna mchezo wa watani wa jadi. Wewe uko upande gani?
Mimi nipo upande wa Yanga.
Yanga Afrika. E bwana, uogopi Simba kwenye mchezo huu?
Mimi siwezi kuogopa Simba kwa sababu siku zote mapambano.
Kifua gani ambacho unajua kinakufanya uwe ngangari kuseme Simba uogope, kati unajua kabisa sasa hivi wapo kwenye fomu na wanafanya vizuri na Morrison ameshinda kesi ya kasi, anafanya poa sana. Wewe uogopi kabisa?
Mimi siogopi kabisa.
Mchezaji gani ambaye anakupa kiburi kwenye timu yako?
Mimi Gaucho.
Khalid Aucho.
Gaucho.
Kwa hiyo akikosekana siku hiyo utaumia sana.
Nitaumia kama mshabiki. Yaani ikiwezekana, yaani tumeshamzoea asikose kabisa kwenye ligi ambayo inakuja kesho kutwa.
Umecheza namba ya kwanza na hamna chochote kilichotokea, Aucho alikuwa yupo, unasema Aucho akikosekana utaumia. Vipi hapo? Au ni mchezaji wako tu wewe?
Mimi mchezaji ambao namuelewa mimi kama mshabiki katika timu yangu ya Yanga da Yanga African.
Bwana, kamera ile pale waambie unawapiga ngapi hii Simba?
Nataka niwapige tatu tu za ushindi, tatu tu.
E bwana, tatu za ushindi ndizo atazoshinda timu ya Yanga siku ya Jumamosi. Naitwa Prince Mika Clever, unatupata kwenye mitandao ya kijamii kama Kavishe Online TV. Kwa hiyo endelea kufuatilia mitandao yetu ili tukupe update zote ambazo zitakuwa zinatokea town. Lakini leo tulikuwa maeneo ya soko kuu tukifanya mahojiano na mashabiki wa timu zote mbili, nazungumzia Simba na Yanga kuelekea kwenye mechi ya Jumamosi ambayo itachezeka ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa leo mimi sina la ziada, tukutane tena siku nyingine, ila usisahau kusubscribe, gonga alama ya kengele, like, share na comment ili tujue tunaongeza wapi, tunapunguza wapi, akaunti yetu ifanye poa kabisa. Nyuma ya kamera yuko mwanangu anamuita Raisi wa photoshoot Songea mjini.